Nataka nikufundishe jinsi ya kuweka tangazo ambalo utakuwa unaweka link ya group moja kwa moja, alafu then watu wakikliki tangazo watakuwa wana kwenda katika group moja kwa moja bila kupitia inbox. Matangazo, njia ambazo tulijifunza hapo awali zilikuwa ni kwamba zinawatoa watu katika tangazo zinawapeleka katika inbox, alafu then unaandaa welcome message yenye link, alafu ndo wanaingia kwenye link. Sasa hii hapa watakuwa moja kwa moja wanaingia katika group bila mzunguko ule wote. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uchukue link ya group, kwa utaingia katika WhatsApp. Maybe nakutolea mfano hapa, nitaingia katika group kama hilo, alafu utakliki huku juu kabisa kwenye jina la naniliu, jina la group utakliki. Baada ya hapo utarudi chini. Ukisharudi chini utachukua hapa kwenye invite via link, utakliki hapo, itakuletea hiyo, utakliki hii copy link, sawa eh? Baada ya hapo atakwambia kwamba link copied, tayari tusha copy link ya group. Tunarudi nyuma, tukisharudi nyuma tunaingia katika Facebook. Ukishaingia katika Facebook una kliki kule katika sehemu ya page. Kwa mfano page yangu ndio hii hapo. Badala ya kushuka chini kule kote kwenda kukliki hapa boost post, haushuki kule chini, hapa hapa juu tu utaona hii neno promote limeandikwa promote. Kwa hiyo utakliki hilo neno promote. Kisha kliki promote italeta hizo option hapo. Kishaleta hizo option, utakuwa kliki hii hapa ya katikati, create new ad, utakliki hiyo. Baada ya kukliki hiyo italeta hivyo. Ikishaleta hivyo, hapa sasa katika kuchagua unatakiwa uchague get more website visitors. Kumbuka wewe unataka hatuchagui tena more message kwa sababu more message inawapeleka watu katika inbox. Sisi hatuhitaji katika inbox, tunataka kwenye group moja kwa moja. Kwa hiyo utachagua hii ya pili ambayo get more website visitors, utachagua hiyo. Baada ya kuchagua hiyo utashuka chini, shuka chini. Ukishashuka chini mpaka hapa kumeandikwa button, alafu hapa chini kumeandikwa apply now. Kwa mbele kabisa kuna kialama cha kipenseli, utakliki hiyo alama ya penseli. Baada ya kukliki hiyo alama ya penseli, unatakiwa uchague learn more, italeta hivyo. Utashuka chini. Ukishuka chini utachagua hii hapa learn more, hii hapa hii mimi naichagua hapa, umeiona eh? Imeandikwa learn more. Sawa sawa eh? Nashuka chini kwa sababu nimechagua hapo, inanipeleka juu. Kwa hiyo unashuka tena chini. Ukichagua learn more hapa chini kuna sehemu sasa ya kuandika link, ya kuweka link. Na kliki kwenye hichi kiboksi, nafuta hii linki, naweka linki yangu ya ambayo nimeichukua kule. Sasa linki yangu ya group ni hii hapa, nimeshaipaste hapo. Baada ya kumaliza hapo, inanirudisha juu, lakini narudi chini kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Baada ya hapo na kliki juu kabisa upande wa kulia, juu upande wa kulia kuna neno limeandikwa save. Kwa hiyo utakliki hilo neno save ili mradi kusave haya mabadiliko ambayo nimeyaweka hapa. Utakliki, kisha kliki hiyo, utashuka chini sasa. Utashuka chini, tutakuja sasa hapa katika upande wa audience. Nafikiri sasa hapa sio upande ambao ni mgeni kwako kwa sababu tayari tumeshasoma. Utakliki create new. Create new. Utakliki hiyo create new. Kisha click hiyo create new itakuja hapa. Huku kote tumeshasoma, kwa unapita tu audience name naandika yoyote. Kwa mfano hapa audience name naandika Tanzania, nimeandika tu TZ. Alafu hapa location Dar es Salaam nataka iende Tanzania, kwa hiyo nitakliki hapa kwenda kuibadilisha. Nitaitoa hii. Kwa hiyo nitakliki hapa afu then nita delete. Kisha delete itatoka, nitaandika Tanzania, mradi ije Tanzania. Ni hii hapo nitaichagua. Baada ya kuichagua nitakliki neno save huku chini. Baada ya hapo kuna sehemu ya age hapa, yani umri. Umri wangu nataka kuanzia miaka labda 25.
mpaka 55. Sawa. Baada ya hapo gender nataka iwe ni jinsia zote, kwa hiyo nita click save audience. Hii hapa, hii ambayo imeandikwa kabisa hapa Tanzania. Kwa baada ya hapo narudi chini kwenye upande wa hapa, hizi sehemu nyingine ambazo sijazigusa unatakiwa uziache kama zilivyo. Unakuja katika upande wa budget. Sasa hii ina daily budget, haina total budget kama ile. Hii ina daily budget kwamba kwa siku unataka kutumia dola ngapi, na hapa umekuwekea kabisa unataka kutumia dola 1, 2, 3, 5, 15, au unataka kuchagua mwenyewe. Kama unataka kuchagua mwenyewe, unataka kuandika mwenyewe za kwako, labda kama unataka kuandika 7 na hapa 7 haipo, kwa una click hii hapa choose your own. Nilo click choose your own, inakwambia mwenyewe uweze kufanyaje kuandika. Kwa maybe hapa mimi nitaandika labda 3. Sawa, lakini 3 kule ipo, ningeichagua tu ingekuwa safi, lakini nimekuonyesha kama ukitaka kuandika ya kwako mwenyewe. Baada ya hapo unachagua sasa hiyo dola 3. Kumbuka hii dola 3 ni kwa siku. Nafikiri hapo unatakiwa unielewe. Hiyo dola 3 ni kwa siku, hii ni daily budget. Umeona huku juu ilivyoandikwa, imeandikwa daily budget. Kwa hiyo hii ni kwa siku. Je, unataka kwa siku ngapi hiyo dola 3 itumike? Okay, mfano labda kwa siku 3, kwa hiyo itakuwa 3 mara 3 ni dola 9. Haya, tunarudi chini, chini huku hakuna tena cha kuedit. Unachotakiwa sasa ni unarudi juu kwenda kurekebisha, unatakiwa urudi juu sasa kwenda kurekebisha tangazo lako. Sawa sawa. Unatakiwa urudi juu sasa kuedit tangazo lako. Sasa chini ushafanya setting zote. Kwa hiyo kilichobaki ni kuweka picha pamoja na caption. Kama nilivyokuambia siku zote, tangazo ni picha pamoja na caption. Kwa hiyo hatujaweka, hakuna sehemu ambayo tuliweka picha pamoja na caption. Kwa hiyo katika hii njia ni lazima uweke. Sio kwa sababu kule tulipo click hatuja click neno boost post. Sijui umenipata. Kwa hiyo huku juu kabisa utaona imekaa picha yangu hapa, alafu then imekaa maandishi hapa. Alafu mbele kabisa kuna kialama cha kipenseli. Unatakiwa kuclick hicho kialama cha penseli. Itakuja mpaka hapa. Kisha kuja mpaka hapa, hapa chini kuna add text, kuna maandishi hapa. Haya maandishi sasa ndiyo kule, bila shaka utakuwa tayari umeshaandaa maandishi yako, caption yako ambayo unataka iwepo hapa, labda maybe karibuni au utasema labda agiza mabegi makali ya aina mbalimbali kutoka China kwa njia ya meli na ndege. Mawasiliano. Hapa naandika tu kifupi, nafikiri wewe mwenyewe unajua namna ya kuandika caption. Naweka mawasiliano hapo, mimi naweka tu yoyote. Tayari hapo. Hapa katika headline, katika hapa juu palipoandikwa add headline, hapa juu hapa unatakiwa hapa kuandika, unafuta hii yote, unatakiwa kuandika kwa sababu unataka wajiunge na group hapo, utaandika jiunge sasa hivi au jiunge na group sasa hivi. Haya, hapo umemaliza. Tunakuja sasa huku juu huku. Sasa hii umeona huku imebadilika. Umeona imebadilika huku juu, imeandikwa ile caption imekuja huku juu, agiza mabegi makali ya aina mbalimbali. Hapa chini ile jiunge na group sasa hivi imekuwa hapa chini. Umeona? Na hapa juu hapo umeona kabisa kuna ile chat, kuna ile link ya WhatsApp hapa imeanza na chat.whatsapp.com. Iko na link more. Kwa hiyo unataka sasa kuedit hiyo picha. Picha tunaiedit vipi sasa? Sawa eh? Kwa mfano unataka kuweka picha nyingine ambayo ndo ya tangazo sasa. Unatakuwa hapa kwenye add preview kwa mbele, kwenye add preview hapa kwa mbele kuna edit media. Sawa, kuna edit media. Kwa utaklik hapo edit mode media itakupeleka mpaka huko. Sasa huku paliponipeleka ni sehemu ambako kwa pananionyesha picha ambazo zilizopo katika page yangu. Sawa sawa.
Lakini ukitaka picha ambazo zilizo katika simu una click hapa kwenye page image, uta click hapa, utachagua kwamba hapa kama ukitaka zilizopo kwenye simu utachagua hii camera roll, utaichagua hiyo ya chini. Ukishaichagua hiyo ya chini, hapa itaonyesha hakuna picha zozote, of course simu yangu ni mpya. Kwa hiyo nita click hapo, nitaacha hapo hapo kwenye page image. Baada ya hapo kuna picha hii moja na ambayo naweza nikaitumia katika tangazo hii hapa, hii ya katikati. Kwa hiyo naweza nikaichagua hiyo, sawa sawa, eh? Au wewe mwenyewe unaweza ukachagua hizi nyingine wewe mwenyewe kama ukitaka kuchagua hizi nyingine. Katika unaweza ukachagua alafu then ukaona inakuletea picha gani kama ukiwa pale hauioni picha yoyote. Sawa sawa, kama ukitaka video na click hapa kwenye add video, ukitaka image una click hapa kwenye add image. Hapa kwenye ukiclick hapa kwenye add image zinakuja picha ambazo ulishawahi kuzi post katika page yako na ukazifanyia matangazo. Kwenye add videos zinakuja video ambazo ulishawahi kuzipost katika page yako na ulishawahi kuzifanyia matangazo. Kwa hiyo picha ili mradi ionekane hapa unatakiwa uweze kuiposti katika page yako. Sawa sawa. Kama haujaifanyia matangazo itaonekana hapa katika page images. Kama ushaifanyia matangazo utaklik hapa kwenye add images itaonekana hapo. Sawa sawa. Nafikiri hapo umenielewa. Kwa hiyo maana yake ukiposti kule itaonekana hapa katika page images. Kwa hiyo mimi hapa kuna picha ambazo nishawahi kuzifanyia matangazo, kwa hiyo nataka nizichague mojawapo, kwa nita click hapa kwenye add images. Baada ya hapo kuna picha mbalimbali, hizi zote nishawahi kuzifanyia matangazo zote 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 zote, picha mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikachagua mojawapo hapa, maybe nikachagua hii hapo. Sawa, nikishachagua hii hapo na click hapa neno done. Sawa sawa, Nita click hapo neno done. Kisha click neno done. Hapa sasa tunatarajia ile picha iweze kuja hapa kuja kujisave. Kwa hiyo italodi, kisha load ile picha itakaa hapo. Ukirudi juu utaiona picha yako imekaa hapo. Sawa sawa. Nafikiri hapo tumeelewana. Kwa hiyo juu kutakuwa na maneno, chini, afu then hapa mtu akikliki hapo, hii ndio preview ya tangazo lako. Kwa mtu akikliki hapo moja kwa moja atatokea katika WhatsApp group. Sawa sawa. Kwa mfano hapa kama naona hii haitaki, labda kama nataka kuibadilisha, na kliki kama kawa kawaida katika edit media kwa juu upande wa kulia. Baada ya hapo na kliki hapo, nachagua nyingine, labda na kliki hapa kwenye naniliu, nachagua nyingine labda hii hapa. Alafu na kliki done. Sawa. Baada hapo italodi, kisha load itakaa hapo. Sawa. Baada ya kukaa hapo usio na wasiwasi umeona kwamba imejikata hivi, labda kule hapana, kule itaonekana tu vizuri. Hapa tu ni kwa sababu ya ni sehemu tu ya kueditia, kutengenezea tangazo. Kwa hiyo hapo itakuwa iko maybe ni picha hiyo nataka kunaniliwa. Baada ya hapo na click hapa chini kama ni tayari kila kitu kiko sawa, na click save changes. Sawa? Maana hizi change na zisave. Nikisha save inaonekana huko juu kwamba tangazo ni hili huko juu. Baada ya hapo huku chini utashuka huku chini kuangalia kila kitu kama kiko sawa. Hapa chini linki iko sawa, kila kitu kiko sawa, ulichokiweka hakijabadilika chochote. Hapa nimeweka $3 kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo kinachotakiwa cha mwisho kabisa una click promote now. Click promote now. Kisha click promote now, basi moja kwa moja tangazo linakwenda in review. Likisha kwenda in review, basi tangazo lako watu ambao watakliki basi watakuja moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp na sio tena kwa njia ya hawatakuja tena inbox. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio njia.